God is a big planner. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana waandishi wa habari wote kwa kuja, watu wote ambao wamemuunga mkono Ibraah. Ana miaka takriban 4 sasa hivi kwenye game if I'm not mistake. Lakini mwaka huu ameshine zaidi na tumuombee heri inshallah mwakani aweze kufanya vizuri zaidi.
Ibraah wakati yuko hapo amezungumza kwamba haogopi msanii yoyote kwa sababu uwezo wake, kipaji chake kimedhihirika vyema sana mwaka 2024. Wewe kama bosi wake CEO wa Konde Gang, Ibraah amefikisha kila ambacho ulikuwa unatamani akifanye kwa mwaka huu?
I mean, unajua kauli yoyote ina maana kutokana na vile unavyoitafsiri, right? Mi kauli hiyo inatafsiri kama ni mtu ambaye anajua kwamba kila mtu Mwenyezi Mungu anampa uwezo wake. Uwezo wa Ibraah huwezi kuwa uwezo wa mtu mwingine, uwezo wa Harmonize huwezi kuwa uwezo wa mtu mwingine, uwezo wa mtu mwingine huwezi kuwa uwezo wa huyu. Kwa hiyo kitafsiri, kwa tafsiri yangu mimi, lakini ninavyomwelewa kwamba simhofii msanii yoyote kwa sababu anaamini akiimba Ibraah ni tofauti akiimba na mtu mwingine. So inategemea tunawe jinsi unavyoitafsiri, lakini mimi kwa haraka haraka au kwa uelewa wangu mdogo nimeelewa hivyo.
Sawa, wakati it is moja kati ya ngoma ambayo umefanya naye, obviously ni watu wakaanza kusema huyu Harmonize ni kama anaanza kummisi Kajala. Ni kweli unamisi Kajala?
Yaani sielewa in which way.
Ile collab ambayo umefanya na Ibraah kwenye Air Piano EP, maudhui yaliyoko mle ndani yaliyosikika pale ni kama Harmonize anamisi Kajala. Hebu
Kwani imeshatoka tayari saa ngapi sasa hivi? Saa 6 kamili eh? Basi tukasikilize.
tuambie, ni kweli hiki ambacho mashabiki zako wanatamani baby wakuchagulie mashine mpya ambayo inaenda kurithi mikoba ya mama ambao wamepita pale nyumbani. Hebu tuambie Harmonize imekaaje?
I mean, nirudie tu kwanza, mimi napenda sana watu jinsi wanavyojua mimi niko serious, right? Wanachukulia serious kwa kila kitu. Of course hicho ndio kitu kikubwa. Unajua ukionekana mtu fulani ambao uko serious, it's not good. Tume make impact kubwa katika muziki hapa tulipofika, watu wanatusupport sana na wanajua kabisa kwamba Harmonize is serious. Kwa hiyo nikiwa nafanya chochote mtu akichukulia serious na napenda sana. So pia inaonyesha kiasi gani watu wananijali, si ndio? Lakini pia inaonyesha kwa kiasi gani watu wanatamani kuniona nafanikiwa zaidi, wanaenda kumuona Konde, wanaenda kuniona, lakini pia sio tu kunijali mimi, wanajali pia furaha yangu, lakini pia wanajali pia na brand yangu. Kwa hiyo sio kitu kibaya kuwapa wao chance wa decide kwamba you know what, okay, inawezekana nyinyi ndo mnaniona vizuri, nyinyi ndo mnanielewa vizuri, it's like nifanyeje? But anyway, ni vizuri ku give out opportunity, lakini inapokuja kwenye swala la mahusiano bana, unajua ina take maisha yako yote, right? Mtu unaye decide kuwa naye kwenye maisha yako ndo anaweza kuamua maisha yako yaweje, yawe mazuri au yawe mabaya, if I'm not mistake. Kwa hiyo ni jambo serious kidogo. Unajua hata wazazi tu walokuzaa sometimes hawawezi kukuingilia kwenye swala la mahusiano, sio sometimes, umeona? Kwa hiyo ni jambo serious, lakini nime respect tu kuona kiasi gani watu wananijali, watu wananifikiria, umeona bana, na wakiona kwamba there's something wrong wana comment, wanashauri. Kuna wasanii wengi, mbona washauriwi, mbona mimi? So I feel so special na nikaona kwamba okay, it's fine to give up back respect, lakini inapokuja kwenye swala la kuchagua mtu wa kuishi naye, wa kufanya naye maisha, mimi mwanamke wangu nahesabu is a part, half part of me. Like nampa priority hiyo mwanamke wangu yoyote kwamba okay, kama mimi nimepata riziki basi lazima atapata tu, yani kwamba siwezi kuwa eti mimi ni tajiri afu mwanamke wangu akawa maskini. Nipogo hivyo tu. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo anakuwa ni special na anakuwa ni God sent, umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nione kwanza mitazamo ya Konde Gang FC imekaa
Nimeona Mwijaku amemwambia msamaha Kajala, wewe umeupokea pia? Unamsupport Mwijaku?
Nani?
Mwijaku.
Ehe.
Amesema ifike wakati sasa Harmonize na Kajala tumalize matatizo, hata goti tukapige pale Konde Gang, Konde Village pale.
Unajua Mwijaku sio kumchukulia serious sana all the time. Of course ni mtu ambaye mimi namheshimu sana Mwijaku na ana entertain vizuri, lakini pia one of biggest influencer in the country. Of course kwangu mimi Mwijaku ndo namba moja. Sasa kwangu mimi lakini binafsi. Na
Harmonize, tumeona Konde FC, Konde Gang FC wamekuja juu baada ya ukaribu wako na Malaika. Kama unavyosema mwenyewe, unaheshimu kwamba wanapenda furaha yako, wanapenda kuona uko salama. Hii inakupa tafsiri gani kama mashabiki zako wengi wamesema hawajapenda ukaribu wako na Malaika?
Unajua ukaribu ni jambo la binafsi, ni jambo binafsi. Na sidhani kama siamini kama wanaonipenda mimi wanampenda kila mtu anayempenda mimi. Siamini kama wanaonichukia mimi wanamchukia kila mtu anayemchukia mimi. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Kama nilivyosema kwamba mimi naheshimu sana Konde Gang FC, ndio watu ambao wananifanya kufika hapa, lakini pia kucomment au kuongea chochote inanifanya nione kabisa hawa watu wananijali. Lakini at the end of the day inapokuja kwenye decisions, mimi ndo na make decision kwamba huyu ni ndugu, huyu ni rafiki, huyu ni mchumba. At the end of the day kila mtu anakuwa na wish yake, lakini mimi najua wanangu, nikamwambia bwana, hapa ndo kwa mama tumefika, wa siku mbili tu basi siku tatu hata hey, bi mkubwa. So kidogo unajisikia kuzungumza kidogo some manager.
Yeah, ukweli sababu, ukweli sababu
Harmonize, tumeona, okay.
Ngoja malize kuongea, ngoja.
Sijamaliza.
by the way,
Sijamaliza bado. So nilikuwa nasema kwamba nikiwaambia tu bana hapa ndo nimetua, of course wanaheshimu hisia zangu, si ndio? Sasa nikiwaambia bana I'm happy here. Kwa hiyo swala la ulozungumza kwamba baadhi ya watu, baadhi ya Konde Gang FC wali mind kwa ukaribu wangu mimi na Malaika, of course walikuwa hawajui ukaribu wetu ni wa aina gani. Kwa hiyo ni kama kupanic tu, au labda walikuwa wanataka hivyo ili waweze kujua kwamba ukaribu wetu na yeye ni wa aina gani. She's such a sweetheart, ni mtoto wa kike tena wa Kitanzania, ambaye ana familia, ambaye anajituma kufanya kazi, lakini pia amechagua kuwa hivyo. So me, I don't see anything wrong, sio, umeelewa? Lakini pia ifike wakati wa Tanzania tusichukulie surgery ni kama kitu sio kitu gani. Come on. Mimi nishaona watu ambao wameathirika kiakili, wame psychology kabisa kwa ajili ya kusemwa. Sio kila mtu anaweza sisi wengine tushasemwa matusi yote, tushazoea. Lakini kuna mwingine ukimsema ajisikie vibaya. Kwa hiyo mimi nadhani tu hiyo panic ilitokana na kutokujua ukaribu wetu wa aina gani.
Nimeona
Lakini niliweka wazi kwamba usione haraka Sarafina Jerry, nitakujibu wa A to Z, don't worry. Lakini pia nimeona baada ya walipogundua kwamba ukaribu wetu ni wa aina gani, wamekuwa okay. So she's a part of Konde Gang member na ni mwanangu, mchizi wangu. That's it.
Tumeona kwenye post yako ya Instagram umeandika kwamba lakini pia nisingecheza naye ingekuwa tunashusha brand kidogo. Yaani kwamba usingecheza naye kwenye video ya Wangu ya Marioo.
Mimi nadhani mimi najua una kiasi gani unachukulia serious and I respect that. Lakini sio kwamba kuna muda sitanii. Kuna muda nakuwa na matani pia. So nothing serious about that post.
Nimeona umeandika pia kwamba wewe ndo msanii ambaye unaongoza kwa kuongea Kiingereza kizuri. Hiyo wakubali wakatae. Umeweka fact zako, una album 5 na wewe ndo hutaki kuitwa msanii wa Bongo Flava. Unataka uitwe msanii gani?
I mean, I'm just global star. Kwani wewe unaonaje Kiingereza changu? Wewe si unahoji watu wengi wewe. Wewe unaonaje?
Lakini kuna wasanii wengine
Wewe unaonaje? Anyway, sometimes we have to talk, but reality pia ni reality. Wewe mwenyewe unajua, you know what I'm talking about. Lakini pia speaking of album, speaking of compare na mtu yoyote, on my period I can say that louder. Wewe kama kuna msanii ambaye unamwamini we can go head to head. Wewe una akili timamu, Sarafina Jerry. Come on, you know what I'm talking about. So namshukuru Mungu and nimejifunza, so I cannot just take it like that. Lazima niweke msimamo na msisitizo kwamba okay, hivi vitu sivipata kirahisi. Album 5 sio kitu rahisi. Like wewe ushakusikia nimemwaga wino na msanii gani afu kuona kama wino wangu umepea pea. So like I have to be proud of that. Kama nisipoheshimu hicho, it means siheshimu hata nyinyi mnaoni support. Kwa kama mtu akitake it negative, mimi nimezungumza tu ukweli. Kwa hiyo fine.
Yo, sasa hivi Harmonize ni msanii mkubwa Afrika nzima, watu wote wanamfahamu au vipi bwana? Lakini watu wengine wanaweza kuwa wanajiuliza vipi kuhusiana na kusign deals na distribution companies, kwa maana ya makampuni ambayo wanasambaza na kuuza muziki, kwa mfano UMG, kwa maana ya Universal Music Group na makampuni mengine makubwa, hawakuoni huko Harmonize. Ni nini ambacho labda kinasababisha ama unaweza kuzungumza nini kuhusiana na hilo?
Ni kukariri tu, makampuni ya muziki yanazaliwa kila siku mapya. Hayo mnaozungumza mnaotaja ni tunayoyafahamu ya miaka mingi, lakini makampuni mapya watu wana upgrade kila siku. Kwa hiyo I don't have to be Sony, I don't have to be Universal, I don't have to be Warner Music to make it where I want to go. Na distribution ndogo yangu hiyo, but I have made a single again global record. Sio, umeelewa? Bila all those major record labels. Kwa hiyo I got respect for them. Najua wana add impact kwenye jamii, lakini pia tufike wakati tuamini katika vitu vipya. Vitu vipya vipo na vinafanyika.
Yeah, Harmonize.
Harmonize, moja kati ya vitu ambavyo nimekutana navyo na ningependa kuhusiana na Harmonize kuja na festival yake, yani mashabiki wanataka Konde Festival mwaka 2025. Sijajua umejipangaje na hilo.
I mean, ni kukariri tu, mimi naona ni kukariri. We don't have to do that every year. Sometimes natakiwa waache watu wakumiss. Naheshimu kila mtu ambaye anafanya kila mwaka, usinigombanishe.
But sio lazima ufanye kila mwaka ndo onekane kwamba eti ndo hivyo. So anaweza kufanya mwaka afanye, anaweza kufanya mwakani afanye. Kila mtu na ratiba zake na mipango yake. I'm saving energy, you know, my mom anaelekea kwenye uchaguzi mwakani, kwa na save energy, nitazunguka nchi nzima kuwaambia Watanzania about Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sihitaji kwenda kila mikoa, nataka wanimiss, yani nikitokea, si unajua nikitokea.
By the way, Harmonize, tumekuona una ukaribu na Tanasha pia alicomment katika moja ya posti zako. Hatujai kujua kwa dhahiri labda mna ukaribu huo, lakini for the first time tumeona mashabiki zako pia wakawa na doubt maybe kuna kazi inakuja au kuna ushikaji wote baina ya nchi hizi mbili umetokea baina yenu.
Amna, Tanasha ni just smart girl that I know in the world, right? Sina ukaribu naye wowote kiivo. Ananifollow na mfollow. Nimepost, amecomment for respect. Tabi nimjibu tu, that's it. Lakini she's a good musician. Ikitokea tukipata nafasi ya kufanya wimbo, she's a good musician, lakini pia ana ukiachia tu kuwa good musician, anaimba kizungu pia, like she's smart, mzuri, understand? So that's it. Hamna kitu kingine chochote na hatujawahi hata like one on one hivi kuonana au kuzungumza and all that.
Harmonize, moja ya vitu ambavyo juzi umevizungumza, nadhani ni jana ulisema wewe ni president of Big Nyash. Ni moja ya kitu ambacho niliona kwenye mitandao mpaka Kenya kule, imekuwa ni kama topic kubwa sana. Pengine kwa nini umeamua kujiita hivyo?
Tanasha ameniponza. So some blogs Kenya say that. I mean, you all should know this, right? Tena nizungumza kwa Kiswahili. Mamangu ndo mwanamke mzuri wa kwanza mimi kumuona, my mom. Leo nimposti, simpostigi mamangu sababu I don't want my family to be there. Mamangu ame grow up na exposure nyingine kabisa. Ukiwaletea ma Instagram ya sasa hivi utawachanganya kama unawafundisha dunia nyingine, si ndio? Yeah, so mamangu, she's the best woman. Babangu alichagua. I'm proud of my dad. Kwa hiyo mamangu alikuwa na uwezo hata akiwa anapika hivi nimeweka zangu mgongoni nimerelax. Si umeelewa? So I want my kid to grow up like that. Yeah, so sikuta hiyo comfort ndio imenifanya nikawa Konde. You never know. Kwa hiyo ukiniita the president, come on. Maybe I'm not, but I'm getting there. Alafu nimekuja, kuna siku nita surprise nyie, hamtakuja kuamini. Nitatoka na mtoto mmoja kiportable. Anaimba. Eh?
Anaimba tena.
I'm a jigger, bro. Yeah, so you never know. What if I'm looking for Beyonce, my brother? Did you mind that? Bombo class.
Hivi hakuna msanii mwingine wa kike ambaye tutampata Konde Gang?
Yeah, kwanza kabisa hilo la msingi sana. Kiasi gani nimemwonyesha Ibra ushirikiano, umemsupport. Inasawishi na nifanya kabisa okay, next year to introduce queen mwingine au king mwingine wa Konde Gang. Lakini definitely yani hiyo lazima. Thank you so much jamani. It's a Ibra night. Nashukuru sana kwa kuja jamani. No,